Wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mama, Mama Maria, Mama Maria, Bwana yu nawe, e Mama Maria, umejaa neema tele, Mama Maria umebarikiwa. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mama, Mama Maria, Mama Maria, Mama, Maria, Mama Maria.
Maria Mtakatifu, Maria mama wa Mungu, mama utuombee, tuombee sisi wakosefu.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mama, Mama Maria, Mama Maria,
Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya Rozari Takatifu. Mwezi wa tano ni mwezi ambao Mama Kanisa kwa namna ya pekee anatuhimiza tuweze kusali Rozari Takatifu. Na rozari ni sala ambayo ina baraka nyingi na baraka tele, lakini ni sala ya neno la Mungu, lakini vile vile ni sala ya Utatu Mtakatifu. Ningependa kwa siku ya leo na kuendelea tutazungumzia maajabu ya rozari ikiwa ni sehemu ya kwanza. Kwanza, kwa nini rozari ina neema na maajabu? Kitu cha kwanza ni kwamba rozari ina asili ya kimungu. Divine origin, ina asili ya kimungu. Nitatoa sababu za kimapokeo lakini na sababu za kibibilia. Tukianza na sababu za kimapokeo, tunaangalia mwaka 2014, karne ya 13, tunakutana na Mtakatifu Dominiki. Of course, rozari ilianza kusaliwa kabla ya Mtakatifu Dominiki. Huko nyuma wao walikuwa wanaweka mawe, shanga na kadhalika. Ni historia ndefu. Lakini kwa Mtakatifu Dominiki tunaweza kuona kwamba rozari ni sala ambayo ni ya Utatu Mtakatifu, inatoka mbinguni, sio duniani, wala sio ni mawazo ya mtu. Kwa hiyo kwa namna ya pekee inapata baraka za kimungu. Kwa hiyo Mtakatifu Dominiki katika karne ya 13 tunaona kwamba Dominiki anakuta kuna heresi au mafundisho potofu ya watu walikuwa wanaitwa Albigensians. Albigensians ni watu ambao walikuwa wanasema vitu vyote vya mwili ni viovu, ni viovu.
Kwa hiyo vitu vya kiroho ni vyema. Kwa maana hiyo walileta contradiction katika mafundisho ya kanisa, kwa sababu waliweza kupinga umwilisho, kwa sababu Kristo alitoa mwili na wenyewe wanasema kwamba kitu chochote cha mwili, anything material ni kibaya au kiovu au ni kitu ambacho kisichofaa. Kwa hiyo wakapinga kuhusu umwilisho wa Yesu Kristo, wakapinga mafundisho ya kanisa na kadhalika. Sasa Dominiki akajaribu sana kupambana na watu hawa, lakini watu hawa waliweza kuwashawishi Wakatoliki wengi wakaacha dini, watu wengi wakaacha dini. Kwa hiyo Dominic katika kipindi chake anakutana na watu hawa ambao ni wasomi na ni wasomi kuliko yeye. Kwa hiyo Dominic akapambana kadri alivyoweza, akatumia theolojia yake akashindwa, akatumia falsafa yake akashindwa, akatumia nguvu zake zote akashindwa. Sasa Dominic hakukata tamaa. Kwa hiyo akawa anasali kwa bidii ili Mungu ampe njia ya kushindana na hawa watu. Sasa baada ya muda kadhaa, Mtakatifu Dominiki anapata maono, Bikira Maria anamtokea, anamwambia ukitaka kuwashinda hawa watu ni, anamletea rozari, anasema hii sala, anamwambia rozari ni sala ya Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo ili kuweza kuwashinda adui zako, kuweza kuwageuza hawa watu, lazima utumie sala hii ya rozari. Dominiki anatoka, alikuwa ameenda amejitenga katika upweke. Baada ya kupata rozari anaanza kusali rozari, lakini wakati anasali rozari, kwa hiyo akawashinda hao Albigensians na wengi Wakristo wengi ambao walikuwa wamepotea, wamepotoshwa na mafundisho haya wakarudi katika Ukatoliki. Kwa hiyo kwa kutumia sala hii ya rozari. Haya ni mapokeo ambayo watu wengi ambao sio Wakatoliki si rahisi kuyapokea na si rahisi kuyaamini. Lakini tukienda upande wa pili kwamba rozari ni sala ya kibibilia. Unaweza usione neno rozari katika Biblia, lakini Biblia iko katika rozari. Biblia iko katika rozari. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba Biblia iko katika rozari. Kwa mfano katika rozari tunasali sala ya kanuni ya imani, tunasali sala ya Baba Yetu. Kwa mfano tuchukue sala ya Baba Yetu. Sala ya Baba Yetu tunaisoma katika Injili ya Mathayo ambayo amefundisha Yesu Kristo mwenyewe. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Unaposali sala ya Baba Yetu, una address maombi yako na nia yako kwa Mungu direct. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. That means you are talking to God direct. Hii sala tunaisali katika rozari. Katika kila fungu la rozari utasali sala ya Baba Yetu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni sala ya kimungu. Lakini vile vile katika rozari tunasali kanuni ya imani. Kanuni ya imani ni sala ambayo inakiri uwepo wa Mungu, uumbaji wa Mungu, Utatu Mtakatifu, Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu na maondoleo ya dhambi. Kwa hiyo ni sala ya kanisa ambapo ukisoma katika kanuni ya imani tunaipata katika kitabu cha Injili ya Mathayo na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, unaipata katika Injili ile ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 45. Muumba wa mbingu na nchi unasoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu ameumba mbingu na nchi. Unasoma vile katika Warumi sura ya 1 mstari wa 20. Na Yesu Kristo mwanae wa pekee unasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 17 na kuendelea. Kwa hiyo unaona vifungu vyote vinavyokwenda vyote vimetolewa katika Biblia, sio mawazo ya mtu, sio akili ya mtu. Kwa hiyo nataka kuliweka sawa, kwa sababu mara nyingi wasio Wakatoliki wanasema hii sala imetungwa na Wakatoliki, sio sala ya kibiblia. Ni wanapotosha. Nataka nikufahamishe wewe usiye Mkatoliki na wewe uliye Mkatoliki uelewe kwamba hii ni sala ya kibiblia. Kwa mfano tukiangalia mafungu ya rozari, tuna mafungu ya rozari, tuna mafungu ya furaha, tuna mafungu ya uchungu, tuna mafungu ya utukufu na mafungu ya mwanga. Mafungu haya sio mtu ametunga, ni mafungu ya kibiblia. Kwa mfano, mpendwa mtazamaji, tukiangalia katika mafungu ya furaha, kwa mfano fungu la kwanza, malaika anampasha habari Maria kuwa atakuwa mama wa Mungu. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ile ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 38. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba malaika Mungu hupenda kutumia viumbe vyake katika kutangaza utukufu wake, katika kueneza habari zake njema, katika kuongoa watu. Anamtuma malaika Gabrieli kutoka mbinguni, ambapo anamwambia Maria, umejaa neema. Mama Maria hajajitungia, haya ni maneno ya malaika. Sasa mimi, wewe ni nani na mimi ni nani tukapinga maneno ya malaika? Kwa ndio maana nasema kwamba rozari ina asili ya kimungu. Tunaona malaika anamshusha, Mungu anamshusha Gabrieli, anakuja kuzungumzia ile salamu ya Maria ambayo tunaisema ni salamu ya kimalaika, ni salamu ya kimungu.
Lakini tukiangalia fungu la pili tunaona Maria anamtembelea Elizabeti. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 40 hadi 56. Tukisoma fungu la tatu, Yesu anazaliwa Bethlehem. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ile ya pili mpaka mstari wa 20. Katika fungu la 4 tunaona Yesu anatolewa hekaluni. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya pili mstari wa 21 hadi 39. Tukienda vile vile katika matendo ya uchungu. Matendo ya uchungu tunaona ni matendo ya uchungu yanazungumzia mateso ya Yesu Kristo toka bustani Gethsemani mpaka anakufa msalabani. Kwa mfano tunasoma fungu la kwanza, Yesu anatoka jasho la damu. Unaisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 36 hadi wa 46. Fungu la pili la uchungu, Yesu anapigwa mijeledi. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 26. Fungu la tatu, Yesu anatolewa miiba kichwani. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 29. Fungu la nne, Yesu anabeba msalaba mabegani mwake. Tunasoma katika Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 17. Fungu la tano, Yesu anakufa msalabani. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ile ya 23 mstari wa 33 mpaka 46. Tunakwenda mafungu ya utukufu. Kristu, ufufuko wa Kristu mpaka Roho Mtakatifu na Matendo ya Mitume. Utasoma pale, unasoma katika fungu la kwanza, Yesu anafufuka katika wafu. Unasoma katika Injili ya Luka sura 24 mstari wa kwanza hadi wa 12, Injili ya Luka sura 24 mstari wa 50 mpaka 51. Tunakwenda fungu la pili, Yesu anapaa mbinguni. Yesu anapaa mbinguni. Tunasoma Injili ya Luka sura 24 50 hadi 51. Fungu la tatu, Roho Mtakatifu anawashukia mitume. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Fungu la nne, Bikira Maria anapalizwa mbinguni. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 17. Fungu la tano, Bikira Maria anawekwa malkia wa mbingu. Tunasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza. Tukienda katika mafungu ya mwanga ambapo Yesu anaanza public ministry katika ubatizo wake mpaka kuweka Ekaristi. Tunasoma kwa mfano Yesu anabatizwa mto Yordani. Hii unaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 17 wa 13 hadi wa 17. Fungu la pili, Yesu anageuza maji kuwa divai. Unaisoma katika Injili ya Yohana sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 11. Fungu la tatu, Yesu Kristo anatangaza ufalme wa mbinguni. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 17, sorry, mstari wa 13 hadi wa 17. Fungu la nne, Yesu anageuka sura. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 28 hadi wa 35. Fungu la tano, Yesu anaweka Ekaristi takatifu. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 14 hadi wa 20. Vile vile katika Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 hadi wa 28. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwamba Rozari ina asili ya neno la Mungu, sio neno la binadamu, wala si kutunga kwa binadamu. Kwa hiyo haya neno la Mungu ni neno ambalo haliwezi kubadilishwa na mtu yeyote, wala haliwezi kubezwa na mtu yeyote. Yesu anasema mambo yote yatapita, maneno haya yatapita. Kwa hiyo unaona kwamba haya ni maisha ya kibiblia, ni neno, Rozari ni neno la Mungu. Kwa hiyo Kristo ni neno aliyefanyika mwili. Kwa hiyo tunapomzungumzia Kristo tunamzungumzia Mungu. Ndio maana kwa hiyo tunapotafakari Kristo tunamtafakari Mungu, kwa sababu Kristo ni nafsi ya pili ya Mungu. Kwa hiyo obvious, Rozari ni divine origin, ina asili ya kimungu. Logically, kama ina asili ya kimungu, vile vile Rozari ina nguvu za kimungu. Kwa hiyo usije ukadanganywa na mafundisho potofu, kwa sababu wasi wa Katoliki mara nyingi wana mislead watu, wanaambia, wanaokatisha watu tamaa, wanaambia Rozari ni sala gani hiyo? Sala wametunga mapadri, sala wametunga maaskofu. Hapana, Rozari ni sala yenye asili ya kimungu, ni sala ya ni Biblia. Tunasema kwamba Biblia iko ndani ya Rozari, Biblia iko ndani ya Rozari. Ni kweli uliona neno Rozari katika Biblia, lakini Biblia unaiona hasa Agano Jipya unaiona katika Rozari. Kwa hiyo unaposali Rozari, kama anavyosema Mtakatifu Francis de Sales, anasema unaposali Rozari unatafakari Agano Jipya, unatafakari the four Gospels, Injili nne na Matendo ya Mitume na kitabu cha Ufunuo unakipata katika, unaposali Rozari unatafakari kitabu cha Ufunuo, Injili ya Luka, Injili ya Yohana, Injili ya Mathayo. Unatafakari Matendo ya Mitume, unatafakari kitabu cha Ufunuo, Matendo ya Mitume, kitabu cha Ufunuo. Na maneno yote unayopata ni neno la Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona ni asili ya kimungu, sio asili ya kibinadamu. Lakini twende kwa mfano Salamu Maria, ambayo utasali mafungu 50 Salamu Maria. Ni neno tunaipata katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza Sura ya Luka sura ya kwanza mstari wa 28. Salamu uliyejaa neema. Haya ni maneno malaika Gabrieli ametumwa na Mungu ndio anasema maneno haya, sio Bikira Maria, ni malaika Gabrieli. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni sala ya kimungu, ni sala. Tunapozungumzia Kristo tunazungumzia Utatu Mtakatifu, ni sala ya Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo unapomzungumzia Kristo, Kristo ni nafsi ya pili ya Mungu, ni unazungumzia Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo unaposali rozari ni sala ya Utatu Mtakatifu, sio Mama Maria, ni zaidi ya Mama Maria. Unazungumzia Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo mtu anayekashifu rozari anakashifu Utatu Mtakatifu, anakashifu nafsi ya pili ya Mungu ambaye ni Kristo, anamkashifu na Mungu Baba mwenyewe. Kwa sababu Mungu Baba anamtuma malaika Gabrieli, ile ana salamu ya kimungu. Wewe ni nani unakataa salamu ya kimungu? Lakini ukisoma Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 42, Elizabeth baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu anatamka maneno haya, umebarikiwa katika wanawake na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Tunaambiwa Elizabeth alijazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maneno anayosema Elizabeth si yake, ni ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaprove kwamba Mama Maria ni chombo kiteule cha Mungu. Kwa hiyo wewe ni nani ukatae? Kwa hiyo unaweza kwamba rozari ni sala ya kimungu, ina asili ya kimungu, ndio maana ina nguvu za kimungu. Kwa hiyo tunaposali rozari tunazungumzia Utatu Mtakatifu, tunamtafakari Yesu. Yesu ni neno aliyetoa mwili na kukaa kwetu. Kwa hiyo kama unamwamini Kristo, kwa nini ushindwe kusali rozari? Mtakatifu Louis de Montfort anasema Mkatoliki asiyesali rozari ni sawa na askari asiye na silaha. Narudia, Mtakatifu Louis de Montfort anasema Mkatoliki asiyesali rozari ni sawa na askari asiye na silaha. Kama askari hana silaha, ni wazi atashindwa, ni wazi atakosa ujasiri, ni wazi ataangushwa. Kwa hiyo hii ni silaha ambayo tumepewa na Mungu tuweze kuitumia katika vita vya kiroho, vita vya kimwili, vita katika nafsi yetu. Lakini katika kipindi hiki ambacho tutakuwa tunatafakari maajabu ya rozari, leo nitazungumza kwa namna pekee nchi ya Afrika. Mara nyingi tunazungumza nchi za magharibi kwa sababu tuna dokumenti zao tunazo na zimeandikwa, zimerekodiwa. Mara nyingi dokumenti za Kiafrika za kwetu tunakuwa watu wanakuwa hawarekodi yale matukio, lakini ni matukio mengi ya ajabu ambayo watu wameyapata kwa kusali rozari. Watu wamefanikiwa kwa kusali rozari, watu wengine wameongoka kwa kusali rozari, na marehemu wengi toharani wametoka kwa kusaliwa rozari. Kwa hiyo unaweza kwamba rozari ni sala ya kimungu. Tunaona hata Mtakatifu Dominic anapopewa rozari anatoa ahadi, kuna ahadi 15 za rozari ambazo nishazieleza huko. Lakini kuna ahadi moja anasema watakao sali rozari watafurahi kuliko watakatifu wengine mbinguni. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunapata katika rozari, lakini tutakwenda kidogo kidogo. Labda twende Nigeria. Mwaka 2014, sio mbali sana, mwaka 2014 kuna askofu wa Kinigeria katika jimbo la Maiduguri anaitwa Bishop Oliver Doem. Oliver Doem au Oliver Dashe Doeme. Ukitaka kupata habari hizi andika neno Rosary versus Boko Haram. Maana yake nataka kuzungumza nini? Ni kwamba Nigeria imekumbwa na wimbi la radical Islamic forces ya Boko Haram ambao wamekuwa wakivamia kanisa, wakiua mapadri. Unasoma katika vitabu wanaua mapadri, wanateka mapadri, wanaua masista na kadhalika. Lakini mwaka 2014 watoto 200 wa Nigeria wanawake wadada walikamatwa. Tunaona katika hili jimbo la Maiduguri tunakutana na askofu anaitwa Oliver Dashe Doeme. Askofu huyu anakuwa anasali mwaka 2014 alikuwa anasali katika Yesu Ekaristi akiomba msaada, akiomba amani katika jimbo lake. Yesu akamtokea. Huyu ni askofu wa Katoliki, sio kwamba ni mtu anasimulia, ni askofu wa Katoliki ambaye amethibitisha. Kwa hiyo Yesu anamtokea, anampa upanga wa chuma, anamkabidhi Askofu Oliver. Askofu Oliver baada ya kushika ule upanga unabadilika unakuwa rozari. Ule upanga aliokuwa anaushika unabadilika unakuwa rozari. Alafu Yesu anamwambia Boko Haram is gone, Boko Haram is gone. Maana yake anasemaje? Kwamba Boko Haram imekwisha, Boko Haram imekwisha. Askofu huyu baada ya kupata ujumbe ule anawaita mapadri wake na masista na jimbo zima na walei wote, anawahimiza wafanye crusade za rozari. Tunaona baada ya muda kifupi Baadhi ya wale wasichana waliokuwa wameshikwa wameachiwa na baadhi ya watu wameachiwa. Tunaona kwamba hata wale mapadri walikuwa wanauawa imepungua, ingawa bado inaendelea, baadhi ya majimbo mengine inaendelea, sio kwamba imeisha moja kwa moja, lakini imepungua kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo unaona huyu ni askofu wa Kikatoliki. Kwa hiyo unaona kwamba Rozari, Yesu Kristu anampa upanga, ule upanga askofu anashika unageuka unakuwa rozari. Ndio kama ninavyozungumza kwamba rozari ina asili ya kimungu. Kwa hiyo ni hatari unapokashifu rozari. Unapokashifu rozari unamkashifu Mungu bila mwenyewe kujua. Unapokashifu rozari unamkashifu Mungu mwenyewe bila wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo tuwaombee wasiojua, wanaokashifu rozari hawajui wanachokisema. Sehemu ya pili ambayo nitakuambia leo, tunazungumza kuhusu uongofu wa rozari. Tunaona tukienda Italy tunakutana na bwana mmoja anaitwa Bartolo Longo. Huyu Bartolo Longo alizaliwa mwaka 1841. Alipokuwa na miaka 10 baba yake alifariki, lakini Bartolo Longo baadaye anakuja kuwa mwanasheria. Lakini huyu bwana anaacha Ukatoliki, anaasi, anaingia katika organization ya kishetani, satanic organization. Sio Boko Haram, satanic organization. Maanake kule Ulaya kuna madhehebu ya kishetani ambayo yana practice ushetani. Huyu bwana anapo practice, huyu bwana anakuwa padri wa Kikatoliki. Sorry, anatoka katika Ukatoliki, anakuwa huyu Bartolo Longo anakuwa padri wa kishetani. Manake wanachukua Ekaristi, wanakufuru Ekaristi, wanaiba Ekaristi, wanapoichukua, mimi na wewe sijui, wanakufuru, wanafanya ibada za kufuru. Alafu vile vile walikuwa wanakashifu Ekaristi publicly. Alafu vile vile anaongoza watu kutukana Ukatoliki, kutukana Ukristu, na anashawishi watu kuacha Ukatoliki kwenda katika dini ya kishetani. Huyu bwana anakuwa katika hii dini ya kishetani kwa miaka 20. Ni padri wa kishetani. Padri wa kishetani. Yani kama yuko kwa shetani, yuko ndani ya milki ya shetani. Sio sisi tunaona, yeye yuko ndani ya milki ya kishetani. Ndugu zake wanakwenda katika mapadri wa Kidominican. Wameshakata tamaa kwamba huyu ndugu yao aishapotea huyu. Wanapoenda katika kwa mapadri wa Kidominikani wanakutana na padri mmoja wa Kidominikani alikuwa anaitwa Alberto Redente. Huyu padri Alberto Redente zaidi ya mwaka mmoja na kuendelea anasali rozari, anamwombea Bartolo Longo. Bartolo Longo anaongoka, anaacha dhehebu la kishetani, anavua upadri wa kishetani, anarudi katika Ukatoliki. Baada ya kurudi katika Ukatoliki, anajenga makanisa, anasaidia katika ibada ya rozari. Mwaka 1980 tunamwona mwaka 1980 tarehe 26 Oktoba, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anamuita Bartolo Longo a man of Rosary au a man of Mary, anamuita baba wa Rosari, anamuita anamuita mwanaume wa Mama Maria, maanake mtoto wa Mama Maria. Tafsiri sahihi inakuwa ni mtoto wa Mama Maria mwenye heri. Mpendwa mtazamaji, unaweza kuona nguvu ya rozari, kwamba mtu ambaye alikuwa mdomoni mwa shetani anatolewa mdomoni mwa shetani, anaishi maisha ya Ukatoliki vizuri, na kwa maajabu ya Mungu anakuwa mwenye heri. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba rozari inageuza watu waliokata tamaa, wanarudishwa matumaini. Watu waliovunjika moyo wanarudisha moyo. Watu hata waliopotea wanarudi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unaweza kuwa ukafanya uinjilishaji kwa kusali rozari kama watoto watatu wa Fatima. Kumbuka watoto watatu wa Fatima, kwa sala zao watu wengi waliongoka. Mama Maria alisema waombeeni wakosefu mkifanya malipizi, dunia itapata amani. Kwa hiyo katika njia hii ya rozari sio lazima uende China, uende Marekani, uende Japani, uende Saudi Arabia, lakini unaweza ukasali rozari hii na ukafanya kazi ya ukombozi. Mtakatifu Siri anasema kwamba rozari ni wavu unaovua wakosefu kuwaleta kwa Kristo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni nguvu za kimungu. Kwa hiyo sala ya rozari ni sala yenye nguvu za kimungu. Kwa hiyo katika leo ondoa yale mawazo kwamba sala ni rozari ni uchawi, rozari ni shanga. Rozari sio shanga, ni zaidi ya shanga. Hii ni alama tu, sign. Lakini tunakwenda zaidi ya alama. We transcend, tuna transcend. Unapomtafakari Yesu anatoka jasho la damu, au zungumzii shanga, unazungumzia mateso ya Kristo.
Unaposali sala Baba yetu uliye mbinguni, una address maombi yako kwa Mungu Mwenyezi, hauaddress kwenye shanga. Kwa hiyo rozari ni sala yenye kuokoa, inaongoa wakosefu. Tunamwona huyu Bartolo Longo ambaye ni, unaweza uka Google Bartolo Longo, utaona ninachokueleza kwamba ni document ambayo imekuwa approved na kanisa, na ni kweli huyu mtu alifanya matendo ya kishetani, alikuwa katika pado ya kishetani, lakini kwa maombezi ya Rozari Takatifu amegeuka na kuwa mwenye heri ambaye baadaye anakuwa mtakatifu. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimetaka tuzungumzie maajabu ya Rozari sehemu ya kwanza, lakini tutazungumza mambo mengi taratibu kuona umuhimu wa Rozari. Rozari imefanya mambo mengi kwa watu mbalimbali, kila mtu ana ushuhuda wake. Wewe ambaye hujaanza kusali Rozari, anza kusali Rozari leo. Labda nikwambie, wakati uko umekuwa disappointed au uko distressed, sali Rozari utapata amani. Wakati umekata tamaa, sali Rozari, matumaini yatarudi. Hauna furaha, sali Rozari, furaha itakuja. Familia yako ina matatizo, sali Rozari, Mama Maria ni malkia wa amani, ataleta amani. Ndugu zako wamefariki, waombee, sali Rozari, wako toharani, wataongolewa. Kwa hiyo unaona kwamba Rozari ni sala inayookoa. Rozari ni sala inayoongoa. Rozari ni sala inayorudisha wakosefu. Wewe, mimi na wewe, tukisali Rozari tutasaidia wakosefu waweze kurudi. Tutaleta matumaini. Rozari inaleta matumaini. Kwa hiyo kuna hadithi nyingi za Rozari Takatifu, lakini nataka tutafakari nguvu ya Rozari. Tutafakari umuhimu wa Rozari. Tusio watu tusiosali Rozari, kwa sababu kama tusali Rozari tunakuwa ni kama ni askari tusio na silaha. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunaangalia nguvu ya Rozari. Rozari inaokoa. Inaokoa. Kuna stori nyingi sana ambazo ningeweza kukuambia, lakini kwa sababu muda ni mfupi, nimeona leo nikupe hii ya Boko Haram, lakini nikupe na ya Bartolo Longo ambao unaona Rozari iweza kuwageuza na kuleta maajabu katika maisha yao na sehemu zao. Kwa hiyo ni wito ambao nakupa leo kwamba Rozari ni sala ya kimungu, sio ya kibinadamu. Rozari ina nguvu za kimungu. Rozari ni zaidi ya Bikira Maria. Tunaposema Rozari tunazungumzia Utatu Mtakatifu, kwa sababu unasema atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila fungu unasali una nani Roho Mtakatifu. Lakini bila kusahau, unaposali Rozari Mama Maria anashuka, whether una dhambi au una dhambi. Mama Maria anaposhuka wakati unasali Rozari, anashuka, anakuja amemshika mwanae. Tafsiri yake ni kwamba Mama Maria anapokuja na mwanae anakuja na Kristo, lakini Kristo ni nafsi ya pili ya Mungu. Kwa hiyo unaposali ina maana unakuwa umeukaribisha Utatu Mtakatifu. Ndio maana nikakwambia Rozari ina asili ya kimungu. Kwa hiyo unaposali Rozari lazima usali kwa unyenyekevu, usali kwa kuamini, usali kwa uchaji, kwa sababu uko mbele ya Mama Maria, uko mbele ya malaika, uko mbele ya mwanae Yesu Kristo, lakini zaidi uko mbele ya Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo Rozari ni sala ambayo unataka kuiheshimu, unataka kuiamini, kwa sababu ni sala ya Utatu Mtakatifu. Na unaposali Rozari unakuwa umezungukwa na malaika, ukiwa na Mama Maria ambaye amembeba mtoto Yesu, implying maana yake kwamba kama Mama Maria anakuja na mtoto Yesu, ni wazi Utatu Mtakatifu unakuwa pale na wewe. Kwa hiyo unaweza kuona Rozari ni sala. Ndio maana Mtakatifu Francis de Sales anasema the best way to pray is to pray the rosary. Maana yake nini? Anajua kwamba unaposali Rozari unamuinvoke Utatu Mtakatifu, akiwepo Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Nikutakie siku njema. Vivo Christus.